Tuangazie masuala ya dini sasa, ambapo viongozi wa kanisa katika kaunti ya Pokot Magharibi wametamaushwa na jinsi idara ya polisi imefungia macho suala la makasisi kulazimishwa kushiriki tambiko za kuwatafuta wachawi katika eneo hilo. Collins Shitiabai amevalia njuga suala hili.
Kikemat ni matambiko ambayo yametekelezwa kwa zaidi ya miezi 4 sasa, huku lengo kuu ni kuwasaka wachawi vijijini. Wanaohusishwa katika matambiko haya hunyeshwa damu iliyochanganywa na dawa za kienyeji. Ni hali ambayo imepingwa na viongozi wa kidini ambao wanasema kuwa shughuli hizo zinalenga kuwagandamiza mapasta katika shughuli zao za kila siku. Wanasema wanaoendesha matambiko hayo wanalenga maeneo ya makanisa na kuwafanya wengi kuogopa kwenda kanisani.
Tulienda kwa county commissioner, county commander, kwa governor. Tumeenda kwa hivyo vitengo mara mingi sana na tulipata msaada kidogo sana.
Japo hawapingi wazee hawa kuendeleza tamaduni hii, lakini wanatilia shaka jinsi wengi wakiwemo mapasta wamelazimishwa kunywa damu iliyochanganywa na dawa za kienyeji ambayo ni kinyume na imani yao.
Hii kitu tumeona ya kwamba imekuwa ni hujuma na sana sana imelenga makanisa, kwa sababu makanisa zimehangaishwa, wachungaji wetu wamelazimishwa kukunywa damu.
Baadhi ya wazee waliozungumza ambao hawakutaka kutajwa wanasema kwa miaka na mikaka jamii ya Wapokot imekuwa ikitekeleza zoezi hili la Kikemat ambayo imesaidia pakubwa kukuza maadili mema katika jamii na haoni haja ya zoezi hilo kupingwa. Kamanda wa polisi katika kaunti ndogo ya Pokot Magharibi Anthony Wanjuu amesema tayari wameanzisha uchunguzi kuhusiana na madai hayo. Ni hali ambayo imewafanya wakazi wa hapa kuishi kwa shauku, huku wakiitaka serikali kuhakikisha kwamba maeneo haya ni salama kwao. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, kutoka kaunti ya Pokot Magharibi.